Diamond Platnumz is back again.
Yeah, he's back.
Yes, alivyosema kwamba 2023 ni mwaka wake, ni mwaka wa kimuziki kwake. Mwaka jana alikuwa anafanya mambo ya kibiashara mengine huko, lakini kwa mwaka 2023 mwaka huu ni mwaka wake.
Now you know.
Kama ulishindwa kumpita kwenye masuala ya streams kwa mwaka jana, tambua kwamba kwa mwaka huu kazi unayo.
Now you know.
Na Diamond Platnumz Januari ameanza vizuri, japokuwa ni Januari, lakini yeye kwake imekuwa ni Januari.
Sema sio Januari, Januari kiivo.
Kihivyo kwako.
Ah, kwenye dunia tu.
Diamond Platnumz ameachia video ya ngoma yake Yatapita ambayo ameachia ilikuwa ni last week eh? Aliachia audio ya ngoma hii na ni moja kati ya ngoma ambazo kiuhalisia ukiangalia mapokezi yake since imevuja kionjo chake. Unajua huu wimbo wa Diamond Platnumz mimi nilianza kusikia kionjo muda mrefu kidogo. Ila official ametoa last week. Sawa.
Sawa.
Sawa. Na Diamond Platnumz aliachia ngoma hiyo, ni ngoma fulani ambayo ni inspirational song kama unavyojua.
Inaturudisha kwenye nitarejea, kwenye I miss you.
Yeah, Diamond Diamond ni mtu ambaye ni mwandishi mzuri sana. Umeelewa? Inapokuja kwenye swala zima la kuandika ngoma, kuandika wimbo, bana, tuseme ukweli, tumpe maua yake.
Tena akinung'unika hivyo.
Yuko vizuri sana. Sasa akijitilisha huruma, mwenye unapagawa. So Diamond ameachia Yatapita ikiwa ni inspirational song na ikiwa ni ngoma yake ya kwanza kwa mwaka 2023.
That's right.
Yes, sio collab, na ngoma ya kwanza kutoka kwake official ni hii hapa. Hizo zingine amefanya
Hata Nitongoze ni ya mwaka jana, kwa hiyo ni ya kwanza kusikika kwa mwaka 2023.
yes, kwa mwaka 2023, na video imetoka, ni bonge moja la video.
Yeah, Ivan, Ivan.
Bonge moja la video. Hongera sana Ivan. Hongera sana kwako Ivan, na naweza nikasema Ivan kuna kitu kwa mwaka 2023.
Unakumbuka nilikwambia ni mwaka wake huu?
Niamini mimi. Niamini mimi. Angalia video ya wote.
Angalia video ya Nitongoze pia.
Tongoze. Angalia video hii pia alichokifanya. Ni mtu fulani ambaye kwenye video zake kuna kitu cha tofauti sana unakiona. Yaani kitu cha tofauti sana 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 sana. Tusimuhusishe, no, tusimuhusishe na madirector wengine, lakini tuseme tu Ivan ana kitu chake.
Akimkubali mtu huyu. Akimkubali mtu huyu. Lakini si kila mtu ana taste yake.
Yaani ana taste yake.
Yeah.
Video ya Ivan kuna kitu fulani unakiona.
Kuna sweet taste fulani.
Yes, kuanzia muonekano, color zile unaona kabisa kwamba da.
Ndio maana alibadilisha siku hizi, sio directed by Ivan, ni Ivan created.
Yeah, ame create.
Sio unaelewa?
Yes, sasa hapa tunataka kuchambulia kwa ufupi tu video hii ya Diamond Platnumz jinsi ilivyoanza mwanzo mwisho. By the way, video inaanza ni kiwandani hapa, ni kiwandani, mtaa wa viwandani. Nahisi hapa ni kama ule mtaa wa viwandani kule ITV kule, nahisi kitu kama hicho, Mikocheni kule, nahisi, lakini sina uhakika.
Kule Mikocheni. Hivi.
Kama sio huko basi itakuwa ni kule magodown ya wapi? Ya anapaita wapi? Bandarini.
Kurasini kule.
Kurasini kule. Ehe. Video inaanza, Diamond Platnumz anaenda kuchukua maokoto yake kiwandani, anafanya kazi kiwandani.
Okoto lenyewe.
Okoto fedha elfu 10 tu. Alafu bado Mchina, alafu tena Mchina sasa hapa anaonekana kama vile anamzingua Diamond, kama vile alichelewa, sio alifanya nini?
Okoto. Au soma okoto. By the way, hapo ni kitu nimenotice, nilikuwa naangalia na Monsuli hapo. Nikasema sijaelewa kwa nini Mchina anavyoongea Kichina hawajaweka subtitle. Wamekuja kuweka Diamond anakoimba Kiswahili.
Okay.
Sijaelewa hicho kitu, sijakielewa, labda kama wewe umekielewa.
Unajua kuna kufeli na kufaulu kwa nani mwanafasihi. Hapa kidogo inawezekana tukatafsiri hivyo kwamba kuna namna fulani hivi aliteleza.
Aliteleza kidogo.
Diamond anaonekana yuko na wenzake, anaenda kuchukua zake maokoto, Mchina anashika okoto lake.
Okoto, hilo ni okoto ndugu yangu.
Ya Mchina anamshikashika shati kwamba ulichelewa, asu na nini na nini. Unajua zile mambo mengi, yani mtu anakupa hela kwa masimango. Alafu ghafla Diamond akati anafanyiwa haya yote, mpenzi wake yupo anamwangalia. Sawa, mpenzi wake yupo anamwangalia jinsi ambavyo shati lake, t-shirt yake inavyofanya fanya vile, pisi yake inamwangalia nini. Mchina anasema uko serious.
Ana mapengo.
Ana mapengo. Sema Diamond amevaa sana husika huko ndani.
Sema inaonekana dada ilikuwa ni kawaida yake, ni kwamba ikifika jioni anaenda kumpitia mume wake.
Kumpitia mume wake.
Yeah.
Muona hapa jinsi gani ambavyo Diamond anapokea hela alafu anamuona mpenzi wake ambaye kama anaumia vile.
Anafurahi kweli.
Mchina mwenyewe baadaye kama vile akasiza kwa mbona noma sana nimefanya.
Kwa kama real love iko hapa.
Alafu baada ya yote ambayo yametokea, Diamond baada ya kumuona mpenzi wake furaha inarudi, anacheza, anamfuata, anamkimbilia mpenzi wake. Nimependa the way ambavyo ana move hapa, yani uhusika fulani.
Lakini dada hata yani kila mtu amevaa uhusika wake, hata reaction ya dada uliona, yani kwamba okay, you are happy, you trying to convince me uko sawa, lakini mimi naona kabisa it's not okay.
To convince me, japo mimi naona kabisa hapa hauko sawa. Umeelewa bana?
Kwa dada ana react kupitia sura yake.
Yeah, Mchina mwenyewe mpaka anaona noma, anaona aibu sasa. Mbona nimefanya vitu kama hivi jamani eh? So baadaye video inaendelea, Diamond yupo na mpenzi wake, wanatembea pamoja.
Lakini si ni live.
Yes, wanatembea hapa.
That scene.
Anajaribu kumconvince mpenzi wake. Umeona kuna scene nyingine inafuata, scene ya daladala.
Ah, hiyo ndo scene yangu.
Diamond anagombania daladala na mpenzi wake, alafu mwisho wa siku yeye kawahi kuingia, mwanamke yuko nje.
Akawai.
Kwa kabidi ashuke tena.
Hiyo scene imenichekesha sana. Alafu kapitia dirishani ujue.
Haya mambo yapo. Haya mambo yapo. Ibidi ashuke mwamba, wana wanamtoa, shuka bwana, shuka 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 shuka. Akashuka nini, dada inaondoka, naambia kwamba mimi nitakununulia kila kitu, gari nini.
Alafu sasa hapo walivyoshuka wanasubiri gari lingine.
Kuna pisi moja.
Kuna piece moja kwanza ina simu kama hii.
Mambo mengi sana.
Alafu ina mkoba wake mkali, alafu boyfriend wake anakuja kumchukua na gari.
Mkali. Anamchukua na gari, alafu sasa Mondi anaona ile swala, si inakuwa.
Anamwambia mimi nitakununulia vyote hivyo.
Sasa ishanitokeaga, ishanitokeaga, ishanitokeaga. Hii mambo ya kutoka na labda nakuta kila mtu atoka na girlfriend wake. Mnatoka mmeenda somewhere, alafu girlfriend mwingine anakuja kuchukua na gari, alafu wewe mwamba tu unampa pisi yako, unampa hela Uber au tena Uber yenyewe hapo ndio umejipandisha kinoma hapo. Unachukua zake daladala. Ai, imenikuta sana hii. Mungu mmoja, sio muongo. Umeona bana?
Ni life, yani ni stages.
Ni life, ni life. Kwa anazidi kumpromise. Unajua kama anamuumiza sana mwanaume. Hakuna mwanaume ambaye anapenda mwanamke wake apate tabu, unajua. Hakuna kabisa kwenye uso wa dunia.
Na hivi
Yes, inafuata Diamond Platnumz anaonekana kama vile mvuvi, amevaa zake kibaraka share, nikumbusha kwenye yes, yeah.
kwenye Salma na Linex, ngoma ya Linex ile.
Baadaye Diamond, sasa Diamond kana anafanya kazi nyingi sana. Baadaye mara sio fundi nani washi sijui.
Sasa si ana sasa wewe kwa okoto lile wangeweza kuishi. Si lazima ajichanganye.
Yeah, baadaye anasukuma zake mkokoteni na bado anafanya kazi vitu sio anahamisha, okay.
Anahamisha vitu.
Yeah, anahamisha vitu vyake hapa. Si nakupeleka tu haraka haraka kama hujaitazama hii video. Baadaye Diamond anaonekana anarudi nyumbani kwake nini, amerudi na vinguo fulani hivi mpenzi wake aweze kuvaa.
Kidogo alichopata nampelekea mama watoto.
Unajua unaweza kuwa unapata kidogo lakini mwanamke wako akavaa akapendeza. Bonge moja la ghetto. Ili kwa maisha tuliopitia sisi wengine, Diamond hapa hii ghetto yake kali. Lina sofa.
Alafu aita ana chumba na sebule.
Lina sofa. Wewe mchezo.
Yaani ana chumba kingine na I say.
Kabati kali kabisa hili. Mondi. Hii ghetto kali kabisa hili.
Mondi. Telling you.
Ghetto la matofali kabisa. Sema ghetto lingine la udongo.
Sema kitu kimoja nimekipenda kwenye hiyo video ni ule uhalisia ambao dada aliuvaa.
Yeah. Yeah, ameuvaa, amejitahidi sana.
Kwamba hata akiona mtu mwingine anavyo, sio kwamba anavitamani like amwache mpenzi wake.
Anavitamani.
Yaani anamgeukia Mondi, na mimi lini? Yaani una uhakika kwamba mimi ndavipata ila kupitia huyu.
Yeah.
Yaani sio kwamba mpaka niende kwa wale ndo nivipate.
Yeah.
Hiyo ni bonge moja la idea ambayo wamecheza nayo vizuri.
Lakini pia kuna scene hapa kati Diamond mwanamke anageuka geuka na anashumu kwamba tupo kwenye maisha bora sasa, unafanya hivyo, unageuka geuka hapo watu nini wamekuona jinsi gani ambavyo umependeza na vitu kama hivyo.
Alikuwa anaota hiyo sini.
Anaota hapo, ndio
Kuja kushtuka na kuta mafuriko ya konda.
anakuja kushtuka, hey, hey, mafuriko. Mbona shughuli nyingine?
Yeye yani angalia kwenye anavyoota kule walikuwa na pop champagne. Kwa hiyo inaruka.
Inaruka na smile sasa.
Kwa hiyo yale maji yale imekuja kurudi sini, Mondi anatokwa na maji hivi.
Akajua champagne.
Sasa kumbe kuja kushtuka ndani maji yamejaa rafiki yangu hadi chura.
Umeona sasa mambo haya.
I say.
Mijusi nini ibidi waondoke tena hapa. Kuna scene nyingine ambayo ile scene ilikuwa ni ngumu sana kwa Diamond Platnumz kuifanya, ya kukaa juu ya roof.
Ile wako juu ya bati.
Yes, anamuonesha nyota na mwezi jinsi gani ambavyo zilikuwa na matumaini mpaka jua kuzama ndo wao wakatoka.
Hiyo wako beach.
Hiyo kwa beach. Hamna bana, anga.
Hiyo anayomuonyesha mwezi na nyota. Si ndio ile cover ya ngoma?
Kweli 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 kweli, wako beach, wako beach bana. Nimependa pia outfit za mwanamke, amejifunika vizuri.
Hiyo ya afu za kishua mbona?
No, napenda jinsi gani ambavyo amejitunza.
Za kishua.
Unajua, yani ni video ambazo ukaangalia na mtu yeyote. Umeelewa?
Ah, okay.
Yeah, nimependa sana outfit za ndani. Diamond amerudi kwenye muonekano wa maisha yake ya nyuma alivyokuwa, amevaa husika vizuri kabisa. So kifupi Diamond iko hivyo. Baadaye Diamond Platnumz kuna scene ambayo inaonekana anaona watu wana gari la nini la
Sema hiyo ndo nitaka niseme la mshahara.
gari la fedha.
Fedha.
Fedha kwa msemo wa Baba Levo.
Fedha.
Fedha, gari la fedha. Umeelewa? Anaona walinzi kama wamezubazuba, anaassume lakini hapa.
Sasa mimi nimeshangaa, na watu wanaibaga vile, eti unabeba hela hivi unakimbia. Jamani.
Sasa Diamond anaassume kama ameenda kuiba. Umeelewa? Kwa sababu magumu ambayo anayapitia, yeye unajua unaweza kukuta unaassume vitu vingi sana. Sasa hapa Diamond anaassume kama vile ameenda kuiba somewhere. Umeelewa? Ameenda kuiba kwenye gari, mwisho wa siku anapigwa risasi.
Risasi.
Kaona mjazi wewe bwana nipambane na maisha yangu tu.
Alikuwa anawaza.
Alikuwa anawaza tu kwamba akaanza zake kucheza tu, maisha yake ndio hivyo.
Akaenda zake kucheza pale.
Anaanza kucheza zake inaitwa kamari za mtaani zile, unarusha kinaniliu.
Asa hela iliyobaki pale, mpenzi wake akamwambia, "Oh, hatuna mboga.
Hatuna mboga.
Usije ukakosa tena." Wakaenda kununua vijisamaki.
Vijisamaki. Kwenda kununua samaki, shughuli ipo. Mwishoni kabisa wamesonga ugali vizuri kwa kupambana walumangie, mwisho wa siku paka akala.
Wameenda kusonga ugali, walumangie hapo. Paka kala rafiki yangu.
Jamani, maisha haya.
Mimi nahisi huyu paka angekuwa ndo paka wangu.
Sasa yule atakuwa paka wao, wale wanafuga paka.
Ndio maana Ndio maana kwa huyu paka ni paka wa mtaani.
Paka wa mtaa yule. Sema ninachokipenda kuhusiana na Diamond Platnumz. Unajua kwa akili ya haraka haraka ukiona video kama hiyo utawaza kwamba mtu mwishoni alikuja kufanikiwa.
Kiwa. Hata mimi niko nawaza hivyo. Lakini video imeisha, mwamba bado yuko vile vile, pete ya lolo.
Video za hivyo nyingi zinakuwa yuko vile vile na mpaka sini ya mwisho yuko msituni pale analalamika lalamika. Yaani ameondoka, sura yake inaonyesha kabisa yani itakuwa sawa, ila haiko sawa.
Itakuwa sawa. Yes.
Sasa hii ni kitu ambacho watu wengi huwa wanafeli. Watu wengi huwa wanafeli kwa sababu wanataka wamalize hadithi moja kwenye sehemu moja.
Mwishoni kwa tumefanikiwa.
Yaani kwamba
Wanatakiwa umwache mtazamaji kwenye dilema.
Mpaka sasa hivi hatujui nitarejea, alirejea au vipi? Diamond alirejea kwa hawa? Mpaka leo hatujui. Yaani ni mtu fulani ambaye huwa anafanya aina hizo za video.
Sawa, mwamba alisema atarejea mwaka bado hali ngumu.
Na sasa hivi anasema itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Yatapita. Alafu kitu kingine ambacho
Inaonekana sikiliza, inaonekana alienda afa karudi sasa. Kurudi hali bado tete.
Kwa hiyo yatapita ndugu yangu.
Umeelewa?
By the way, kuna kitu kingine nimekinotice. Watu wanaoshare hii ngoma ya Diamond Platnumz. Sijui, labda my little thoughts. Wanashare yani yatapita, it's like yani wewe magumu ulionayo yatapita. Lakini I thought Diamond anamwimbia mwanamke wake.
No, unaweza kuitumia kwa vyovyote vile video.
Oh yeah.
Yeah, yatapita. Chochote kile kitapita. Yaani ina generalize, yeye kamwambia mpenzi wake, lakini unaweza kaitani kwenye maisha yako na bado ikawa reality.
Kwa hiyo hayo unayoyapitia yatapita.
Yatapita tu.